Kama maaskari, mkufunzi wa leo ameweza kuzuilika, lakini lazima tuwe tayari muda wowote. Bwana atukuzwe sana. Walio na Biblia tufungue Biblia zetu tusome Yakobo sura ya 4 mstari wa 17. Yakobo 4:17. Sorry. Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Neno la Mungu lasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Amina. Tuombe. Baba, njoo uonekane, takasa neno, bariki watakaolipokea kwa utukufu wa jina lako. Amen. Yakobo 4:7 imesema ya kwamba tumtii Mungu na tumpinge shetani, naye shetani atatukimbia. Kwa hiyo tukimkaribia Mungu pamoja na kumtii Mungu na huku tukimpinga shetani, shetani atatukimbia. Kwa hiyo uwezo wa kumkimbiza shetani unao wewe, na uwezo wa kumfanya shetani akukaribie unao wewe. Lakini andiko limesema ya kwamba tumtii Mungu na tumpinge shetani na shetani atatukimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Neno letu la siku ya leo tutazungumza neno lisemalo MTULIZE SHETANI KABLA HAJAKUTULIZA. Mwambie aliye karibu yako, mtulize shetani kabla hajakutuliza. Nataka unifuate sana kwa makini. Andiko limetupatia ujasiri ya kwamba tukimtii Mungu shetani atatukimbia. Na ndio maana neno letu la siku ya leo linasema ya kwamba mtulize shetani kabla hajakutuliza. Mtumishi mmoja, mchungaji, aliweza kusafiri. Safari yake ilikuwa safari ya maji. Wakafika, ameandaa kila kitu cha safari yake, chakula na kila kitu. Wakaingia ndani ya boti. Wakitazama bahari wanaona ni shwari kabisa. Na abiria wengine walikuwa wamejiandaa, wamejipanga vizuri. Wakaanza safari kukiwa hali ya utulivu. Walipofika katikati ya bahari, hawaoni walikotoka na hawaoni wanakoelekea. Ghafla bahari ikachafuka, mawimbi ikaanza kupiga, boti ikawa inapelekwa huku inarudishwa huku, inapelekwa huku inarudishwa huku. Kila mtu akaanza kuomba Mungu kwa lugha anayoifahamu. Yule mtumishi akasema, Mungu, safari hii nimeifunga kwenda kuangalia ndugu jamaa na rafiki zangu, na hapa nimekumbana na zoruba, na kwa hali hii inawezekana ya kwamba hapa hapata pona mtu na sijue kuogelea. Kimoyomoyo akaanza kumwambia Mungu, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Wale wengine wakaanza kuomba, Waislamu wanaomba ala wao, sijui na wengine na wengine na wengine. Lakini kulikuwa kijana mmoja alikuwa mvuta bangi, alikuwa mlevi, amesuka rasta zake, yeye ajali ni msela, hana noma, yeye haombi. Sasa wakati watu wanaanza kutaabika, huku wengine wanatapika, wengine wanaarisha, watu wanaomba ya maombi ya upako,
Ya woga.
Ya woga. Mungu, Mungu angalia, nikifika kule wengine wanaanza kuweka nadhiri.
Ukiniponya hapa nitakupatia sijui hiki na kile. Ni woga tu. Yule rasta naye akasimama ili aanze kuomba. Akasema hivi, Mungu, huwa hakuna Mkristo hata mmoja hapa. Tulipanda hakuna aliyeomba. Kwa sababu wameona zoruba wanaweza kuomba. Watapeli hawa, wanafiki hawa, hawakupendi, hawakujali. Huwa hii boti pasuke, watu wote waangamie. Mungu, kama unasikia maombi yangu, huwa. Na waliokuwa wanaomba wote wakanyamaza, wakaanza kumwangalia huyu jamaa kichani. Akasema, ninawajua ninyi wote, hakuna aliyeomba. Mungu huwa asifike mtu. Yule jamaa akasema ya kwamba mimi ninasema ukweli, hakuna aliyeomba katikati yenu, kwa sababu mmeona zoruba, mnaanza kulalamika. Bahari ikachafuka sasa. Ni kama vile nilisikiliza maombi ya yule rasta, ile injini ya boti ikachomoka. He he, kila mtu anaona kufa. Yule rasta akajitupa ndani ya maji, akachukua ile injini akaiburuza, akaja kuichomeka tena kwenye ile boti. Watu waisha kuwa hoi, mtu anatapikia mwingine, watu wanaharisha, watu wamechoka, wako hoi. Bahati nzuri kukaja boti nyingine ikaja kuwasaidia, wakaenda wakafika nchi kavu. Huku walishaambiwa kwamba watupe mizigo yote, kwa sababu ni kitu cha kwanza kwenye boti. Bahari ikichafuka, kitu cha kwanza kutupwa ni mizigo. Wale ambao walishawahi kutembea safari ya boti, hiyo ndicho kawaida kabisa ya wasafiri wa boti. Mizigo yote imetupwa. Ndani ya ile mizigo mlikuwa vitu vya thamani sana. Mlikuwa pesa, mlikuwa mavazi, mlikuwa kila kitu kizuri. Vyote vikawa vimetupwa. Walipofika nchi kavu, kumbe watu walitupa vile vitu, akili zilikuwa zimewaruka. Kila mtu alikuwa anaona kifo tu. Ile watu kuchomoka ndani ya boti ndio wanauliza yule captain wa boti, begi zetu ziko wapi? Ninyi hamkujua kama mlitupa kila kitu. Yule rasta tena akasema, nilisemaje? Kulikoni mshukuru Mungu kwa sababu mmepona, mnaanza kuuliza vitu vyenu. Ninyi hakuna mtu hata mmoja anamcha Mungu. Wote mnaenda kanisani ili muonekane tu, lakini ndani yenu hakuna Ukristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule mchungaji akasema ya kwamba sijawahi kupata injili kama hii ambayo nimeipata siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka kwa rasta. Alikuwa mlevi na alikuwa amevuta bangi. Mungu anatumia kila mtu kadiri anavyoweza. Jina la Bwana libarikiwe. Alimtumikisha Rahabu kwa ajili ya kupeleleza mji na Mungu akafanikiwa. Na Rahabu alikuwa kahaba. Alimtumikisha Ibrahimu, alikuwa mzee sana mkongwe, na Mungu akafikisha ujumbe wake kwa watu waliowataka. Mungu anatumikisha watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Nuhu alikuwa mlevi, Mungu akamtumikisha Nuhu na akaweza kufikisha ujumbe. Lakini pamoja na yote, neno letu linasema ya kwamba tumtulize shetani kabla hajatutuliza. Usisubiri upate jaribu ndipo uombe. Uombe kabla haujaingia kwenye jaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu pale Getsemane akaambia wanafunzi wake ya kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo kabla haujaingia kwenye jaribu uombe. Kwa sababu ukiingia kwenye jaribu ukikumbuka kuomba itakukosti, utapoteza. Jina la Bwana libarikiwe. MTULIZE shetani kabla hajakutuliza. Uombe. Jaribu ikifika, ikikutana na nguvu za maombi, inapiga kwenye ukuta. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani amejifunza kugundua ya kwamba hakuna njia pekee ya kuweza kuvuta watu kutoka kwa Yesu na kuwa watumishi wake. Ameleta utandawazi. Utandawazi umetuletea michezo ya kila aina, burudani za kila aina, mavazi ya kila aina, kila kitu kimekuwa cha kiaina. Zaidi ya yote, ili watu waingie kwenye starehe, mfumo wa ulimwengu ni pesa.
Kama huna pesa hauna kitu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa huko kwenye pesa ndipo amekaza kabisa. Kwa hiyo watu tuko mbioni sana kufukuzia kutafuta kazi, kufanya biashara ili maisha yetu yaende yawe tofauti. Hivi kila kitu katika mfumo wa kisiasa ulimwenguni kote, bei za vitu vyote zimepanda. Wasafiri wanalalamika, wapangaji wanalalamika, walaji wanalalamika, wakulima wanalalamika, wafugaji wanalalamika. Yaani kila kitu kiko bei juu. Taksi ziko juu sana. Mishahara kazini iko hafifu. Kazi kuonekana ni adimu. Lakini pamoja na majukumu yote haya, tunajua kwamba malipo kwenye kazi hayako vizuri. Lakini kila mtu anatafuta kazi na wengine hatuna kazi. Lakini tunatafuta kazi ili tuweze kukidhi mahitaji yetu ya mwili. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lakini kazi za Mungu zinakosa wafanyakazi. Halo. Kampuni inaweza ikatoa ofa ya kwamba tunatafuta wafanyakazi wawili, lakini ombi zitakazoandikwa hapo zitafika 2000. Na wanajua kunatafuta watu wangapi? Nani apewe hiyo nafasi? Kila mtu anapiga magoti, anaomba Mungu ya kwamba hiyo nafasi mimi niipate. Lakini kazi ya Mungu kupata mtumishi ambaye anajituma kwenye kazi ya Mungu inakuwa vigumu. Watu wanahangaika na watu wapo, watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Nani amtumikie Mungu? Kama watu wanavyothamini maisha ya kimwili na kutafuta ajira ili maisha yetu ya kimwili yaende, kama ndivyo tungethamini maisha ya kiroho, hakuna mtu ambaye angeenda jehanamu. Ulimwengu wote ungepata wokovu na Mungu angetukuzwa mbinguni. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Tunaposoma Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18, neno la Mungu linasema tusiviangalie vinavyoonekana, ukianzia B yake, tusiviangalie visivyoonekana, vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana vinadumu milele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ya kwamba tusiviangalie vitu vinavyoonekana, bali tuangalie vitu visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unaweza ukapata kazi leo na kesho ukaikosa hiyo kazi. Unaweza ukawa tajiri leo na kesho ukawa maskini. Unaweza ukawa mzima leo na kesho ukawa mgonjwa. Unaweza ukawa hai leo na kesho ukafa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tuangalie mambo yasiyoonekana, kwa maana yasiyoonekana inadumu milele. Ina maana katika maisha ambayo tunayapigania na kuyafukuzia, maisha ambayo tunayaishi kwa sasa ni maisha ya muda, lakini yapo maisha ambayo tunatakiwa tuyapiganie ili tuishi milele. Jina la Bwana libarikiwe. Na hayo maisha tunayapata kwa njia ya Ukristo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sema amen. Mwimbaji mmoja katika wimbo wa wokovu namba 175 anasema shamba la Mungu limewiva, liko tayari sasa kuvunwa. Wavunaji, tupige mbio kuyavuna mavuno yale. Shamba la Mungu limewiva. Injili ya Mungu, kazi ya Mungu, neno la Mungu linahitaji wanani watakaolibeba ili kufikisha injili mahali husika. Shamba limewiva. Kama tunavyofukuzia kutafuta ajira za ulimwengu huu, kama tunaweza tukajituma kwenye kazi ya Mungu, Mungu anaweza kutukuzwa daima. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu ametupatia kila kitu bure, wapendwa.
Tuna kila sababu ya kumsifu Mungu. Tuna kila sababu ya kumwabudu Mungu. Hakuna mtu ambaye anajua hesabu ya lita za maji katika mwili wake. Hakuna mtu anajua hesabu ya lita za damu katika mwili wake. Lakini umepewa bure. Umepewa uhai bure. Lakini hivi vitu vyote unaviona ya kwamba havina thamani mbele yako. Subiri uumwe. Kazi unayoifanya haiwezi kukizi gharama ya kufanya operation ya jicho lako ukienda hospitali. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Walio wengi tunatumia Medicaid. Kuna matibabu mengine pale hospitali yanahitaji cash. Operation ya macho lazima ulipe cash. Hawakubali Medicaid. Kuna magonjwa mengine mengi hawakubali Medicaid yako. Lakini Mungu amekupatia macho mazuri, unaishi vizuri. Miguu yako inatembea. Hakuna siku uliwahi kuichaji. Mikono yako inafanya kazi bila kuchoka. Hakuna siku uliweza kutumia chaji. Lakini Mungu amekupatia energy ya bure. Lakini hauthamini vitu hivi vyote. Unathamini nguvu zako, unathamini akili yako. Ukimjali Mungu, Mungu atakutegemeza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, tumtulize shetani kabla hajatutuliza. Amani iko kwa Yesu. Usalama uko kwa Yesu. Uhai uko kwa Yesu. Kila kitu ametupatia bure. Unavyoishi na unachofikiria kwa sasa, kuna watu waliishi hivyo, kuna watu walifikiria hivyo. Ndani ya Biblia kuna historia ya tajiri mmoja ambaye alikuwa tajiri mkubwa sana. Akasema ya kwamba kwa pesa nilizo nazo, kwa utajiri nilizo nao, nitazivunja ghala zangu zote, alafu nitengeneze ghala moja kubwa, niweke vitu vyangu vyote mule ndani, alafu nistarehe. Niambie nafsi yangu, umejitengenezea akiba kubwa, basi pumzika, ule na unywe. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamjibu mtu yule ya kwamba wewe uko mpumbavu, usiku wa leo naitaka nafsi yako. Bwana atuhurumie sana. Yesu anatuambia katika Mathayo ya kwamba tumtafute Mungu kwanza na haki yake, na mambo mengine yote tutazidishiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kazi ambazo tunazifanya ziko accessoire. Tunafanya kazi kwa sababu tuko wazima. Ni nani ambaye anaenda kazini hapa akiwa anaumwa? Hata wanafunzi waendage shule wanaandika I'm sick. Ninaumwa, hata kuja shuleni. Na Marekani ukiandika kwamba unaumwa, hakuna haja kukupush wewe kufanya kazi kwa lazima, ikiwa umesharipoti kwamba unaumwa popote pale. Mungu anahitaji nguvu za kuishi kwa amani, nguvu za kuishi kwa usalama, tunazipata kwa Yesu. Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza. Isaya 55 mstari wa kwanza. Mungu kupitia kinywa cha nabii Isaya anatoa mwaliko, anasema ya kwamba kwake yeye kila kitu kiko bure. Walio na njaa watapewa chakula bure. Walio na kiu watapewa maji bure. Wale ambao hawana fedha watapewa nafasi ya kuweza kuembea bure bila gharama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo utajiri uko kwa Yesu. Amani iko kwa Yesu. Usalama uko kwa Yesu. Tumtii Mungu ili tuweze kumtuliza shetani kabla hajatutuliza. Tunamalizia na Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18b. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 18b yake. Inasema, na mtendakazi anastahili ujira wake. Kwa hiyo tunapofanya kazi ya Mungu, wengi wanaona ni kazi ya bure, lakini kuna ujira. Ujira ambao tutaupata kwa Mungu ni maisha ya milele. Kwa Mungu hakuna njaa, kwa Mungu hakuna magonjwa, kwa Mungu hakuna kifo, kwa Mungu hakuna mateso, kwa Mungu hakuna huzuni, kwa Mungu kuna furaha, Kwa Mungu kuna amani, kwa Mungu kuna shangwe ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Tumtulize shetani kabla hajatutuliza. Kwa Yesu kuna raha, na Bwana atubariki.